La bwanyenye, bwanyenye na penzi tena la unyonge, la unyonge, penzi la bwanyenye, bwanyenye na penzi tena la unyonge, la unyonge. Ah, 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 ah. Penzi la bwanyenye, bwanyenye.
Yaani kila kukicha mitihani inaongezeka. Kwani mke wangu amepatwa na kitu gani? Hivi ni huyu yule mke wangu tuliyependana kabla ya ndoa? Wakati mwingine huwa nawaza kosa langu ni lipi, ama kumwangalia jirani yetu ambaye yeye mwenyewe anamjua fika na ni rafiki yake imekuwa ni shida. Na kwa nini pia walipishana bila kusalimiana? Sasa nataka nguo nzuri, mimi naenda kumnunulia wapi, na ilhali anajua kabisa mimi kazi sina.
Ah, ah.
Yaani hiyo wananzengo wanahitaji kitaalamu. Mbona unanipalapata huko na kunibofya bofya wakati mimi naye hatuna mazoea hivyo? Eh? Bora kunitafutia balaa rafiki yangu.
Balaa gani sasa? Wakati huyo mtoto wa kiume tena handsome usiokuwa na matunzo.
Ah, hem niache kwanza. Hem nisikilize.
Ah.
Tena unikome tafadhali. Sawa? Mimi sio mtoto wa kiume. Unaelewa?
Wewe sio mtoto wa kiume?
Ndio, mimi sio mtoto wa kiume. Mimi ni mwanaume lijali. Tena ni samboy ambaye sina matunzo kama ulivyosema. Bwana, kuna watu hapa.
Ah, hebu tuyaache hayo bwana. Mimi sio kilichonileta hapa. Sawa. Unajua nini? Mimi nakuonea huruma sana na maisha unayoishi wewe. Mr. Handsome. Kama utakuwa mwelewa, fumbua macho yako ili uweze kupata msaada.
Sasa unasema nifumbue macho yangu ili niweze kupata msaada. Hapa nipo wenyewe macho nimefumbua na nakuona kabisa unanipalapata hivi. Na mkono mwingine umeweka huku. Sina kuona hapo.
Wewe shida yako nini sasa jamani? Hebu nisikilize. Unajua kuishi na mtoto mdogo usifanye akili yako nayo iwe kama ya kitoto juu.
Ah, ah. Alikupa mapenzi chenji unamrudishia, mbona maumivu kusema hawezi.
Unaweza ukaenda bwana. Ah ah.
Haya.
Nenda basi kwanza.
Jamani.
Eh.
Haya. Bye. Naam. Bye.
Bwanyenye, ah, bwanyenye, ah, bwanyenye.
Vipi?
Kama kawa.
Swali.
Sio sio.
Ah, wewe umepotea hata.
Ah, tupo mwanangu. Vipi? Ah, bwana burudani.
Umetulia nini?
Niambie.
Ah, fresh. Ah, uonekani mtaani.
Mimi?
Eh.
Sasa mimi nionekane mtaani vipi sasa? Mimi unajua kabisa kwamba nikimtaka Sonzo ana maskani yake. Yaani yoyote anajua kwamba chimbo ile hapa, anajua Sonzo anapatikana hapa. Kwa hiyo biashara za kuzunguka zunguka huko ikiwa funa vijana wa kazi siwezi kuzunguka.
Hamna noma, tuachane na hayo. Sasa mwanangu, kuna mchongo mmoja nimekuletea. Jana mwanangu sana, taka tambo mwanangu. Ameniambia muda mrefu sema kona leo sababu na muda nje nikimbie kwako mshikaji anatafuta tambo mwanangu sana.
Huyo hapo au sio? Sasa wewe unaleta miisho gani mpaka unatimba na mtu maskani alafu unajua mimi simuelewi. Wewe mwana umetoka naye wapi?
Ah, huyu ni mwanangu muda mrefu sana na ndio maana nikamwamini nikaja naye hapa.
Au sio?
Wala sio na wasiwasi naye kabisa.
Hapa sio chooni kwamba kila mwenye haja anakuja kujisaidia.
Mimi naelewa hilo mwanangu. Huyu ni mwanangu sana, yani mimi na yeye tuko pisi sana, wala usije ukawa na wasiwasi yoyote.
Poa, si unataka tambo?
Yes.
Basi wewe subiria dakika kadhaa, kuna mwamba anaibuka nazo.
Ah, basi ndio hivyo shoga yangu. Si unajua yule naye kwa kudanga hatari.
Aya. Siku moja nitaka nimtie mikwaju.
Yaani kwanza ungemkuta na mume wako ungemdondaje? Tena ungeniambia na mimi kukusaidia shoga yangu.
Mwembamba lakini na majambo upo.
Hey, ah. Taki mie.
Ehe.
Mimi nakujua shoga yangu, na yule naye kwa kudanga.
Achi. Ai.
Na vile ukimkuta na mume wako.
Hey, utajua nani aende jela nani aende mochwari.
Hey, hatari.
Wewe naye. Maji kama yafuata mbagala.
Ah, hamna shoga yangu, nilikuwa naangalia mboga jikoni.
Haya. Wenye mboga zao.
Kwanza mimi mwenyewe kile nilikuwa nahisi nataka kukata.
Kunywa dada, maana nina jambo.
Jambo gani tena hilo shoga yangu? Niambie, tuambie hilo jambo.
Oi, Kama
Oya.
Nakwaje mwana?
Kama kawaida.
Shwari.
safi.
Inakuwaje?
Safi.
Sasa mbona kama hujiamini amini mwanangu, vipi?
Tili sana.
Angalie. Mazago nayo.
Kama kawaida.
Lete basi tuonyeshe washikaji. Yenyewe kwanza.
Tili sana, nikwambia tulia kama mkubwa. Sheria kali.
Tusitulizane kwenye hela mwanangu.
Tutasomana, tutaongea.
Ah, kwa sababu wewe sometimes unakuwa na michongo miyayusho, ndio maana na ngoja nasamini. Sawa.
Kile kiburushuti changu pale nyumbani.
Nani mume wako?
Kuna mwingine?
Kafanya nini tena?
Yule bwana nitafute hela mie, nimpikie, nimfulie, kazi yote nifanyie yeye kakaa tu. Hata kutafuta kazi. Namfanyaje?
Shoga yangu kazi una.
Yaani bora hata ya mume wangu mimi niseme tu. Yaani ananipa kila kitu. Yaani analeta vyakula vya kupika sawa analeta, lakini kunipa vile vitu tu ambavyo navivitaka mimi ndo hawezi.
Bora wewe. Sasa sijui mwenzetu.
Ah, mimi shoga yangu sina shida. Lile jinga. Hey, kwanza linanipa ninachotaka.
We.
Ehe, nikitaka hela ya madela napewa. Nikitaka hela ya kusuka napewa. Hata nikimwambia shilingi ngapi ananipa. Si mnaona jinsi ninavyopendeza. Umemweza.
Yeye iko sawa.
Iko sawa hiyo?
Iko sawa.
Aiya, ah, mwanangu unajua kusaminisha. Sasa mwana amesaminisha hii hapa. Sasa wewe jua naenda bei gani sasa?
Ndio hapo. Mimi siwezi kukwambia, cha msingi wewe nenda alafu jiongeze, fanya biashara, tutakutana.
Au vipi? Hamna noma basi mwanangu. Sisi tutajua baadaye tutawasiliana au vipi?
Au sio? Baridi.
Na poa poa pamoja.
Salute, salute.
Sasa sema nini?
Na.
Biashara zangu mimi hazina longolongo. Kwa hiyo jioni sio uleti nizunguke.
Jamaa usio nini wewe?
Haina shida.
Oh, unajua mimi na wewe tunaaminiana, tunapoa basi baadaye.
Fresh. Kwa hiyo wewe sasa mizigo iko hapa.
Wewe tulia. Nimekwambia tutaongea, si unajua kama mkubwa. Hapa apigi mtu, usinaelewa. Sheria kali.
Sikia, mimi biashara za kutulizana kwenye hela hizo biashara ambazo sizitaki.
Wewe niamini
Sio wewe kwenye hela hamna kuaminiana. Wewe kama uko fresh toa mizigo tujue tunafanyaje. Unakuja baadaye.
baridi, tutasomana, sheria kali.
Haina noma. Alafu hao wana ile tambo liwinde. Yaani usiliache lipotee hivi hivi tuliuze kirahisi. Liwinde lirudi mikononi mwetu tumtafute fala mwingine tumuuzie.
Utanipa ramana ya ishi wapi tu.
Haina noma.
Baridi.
Poa.
Yep.
Barida.
Kuja tu mtu nani nani hapo maskani kwangu.
Sasa tatizo liko hapa, unapewa kila kitu lakini kutulia unashindwa.
Ah, mimi shoga yangu mimi nimetulia na lile jinga langu.
Wewe naye utulie uolewe. Kaa utahangaika mpaka lini?
Ah, mimi mwenzangu mimi nimetulia kwa sasa hivi.
Umetulia wewe.
Tulia dada uolewe. Ila sisi wenzio tumebubu.
Hapa pole.
Wanaume zetu hata hawapoi yani.
Eh, nimetulia.
Sasa nilikuwa nimekuja kusuka, nimegairi.
Mbona kusuka haraka haraka?
Aka ngoja ni yule mjinga leo nitakachomfanya. Yaani nitamvuta sijui mashavu, sijui nimvute wapi mpaka nielewe.
Kwa nini?
Nimwambia nataka chipsi, nikuta hajatafuta hela ya chipsi. Mungu wangu, Mungu ndo anayejua.
Kaa wewe nawe.
Tena mliposemea mbali naondoka.
Shoga yangu bwana leo unaliweza, unalipiga mpaka makofi.
Bado mnaniacha.
Ah, mimi naenda hapo nimepigia simu mara moja.
Mimi hata siwasindikizi mwenzangu.
Halo.
Baadaye.
Haya poa.
Ah, bwanyenye. Ah, bwanyenye. Ah, bwanyenye.
Nikuta napata kigugumizi nashindwa kuelewa nafanya nini.
Kigugumizi gani tena sasa jamani? Hebu acha mambo bwana, njoo. Bwana, hebu achana na mambo mengine. Please.
Unajua wewe kuna mtu pia mimi niko na mtu tena mimi wewe wa kwangu mimi wa ndoa sema ndio hivyo.
Sasa Mr. Handsome, wewe umefika mpaka hapa na t-shirt umevua. Una wasiwasi gani?
Yaani hapa mimi namwaza tu mwanaume wako yani hapa.
Ah bwana, hebu achana na hayo mambo mengine. Njoo bwana. Fanya kilichotuleta hapa basi. Sawa. Usiongee chochote. Si unakumbuka ahadi nilikuahidi? Okay, achana na hayo mambo mengine. Fuata kilichokuleta, mengine achana nayo. Fanya hivyo basi. Usiongee chochote please.
Unajua vitu vingine
Usiongee chochote. Njoo bwana.
Vingine vitamu lakini vinaogopesha.
Wewe bwana, hebu acha usiongee chochote. Unapoteza utamu sasa. Bwana.
Ah, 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 ah.